Kwa nini Wakristo wengi wanaishi bila amani? Huenda ni swali ambalo limekuwa likisumbua sana akili yako. Lakini leo kabisa nimeenda kukuletea sababu tano muhimu ambazo zinapelekea Wakristo wengi kuishi bila amani. Hatimaye baadaye mwishoni nitaenda kukuelekeza jinsi ya kurejesha amani ndani ya Wakristo. Kwa hiyo kaa nami kabisa hadi mwisho wa somo hili. Na kama kabisa ni mgeni ndani ya channel ya JEHOVA Media TV, bonyeza kitu chekundu yani subscribe, kisha alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata mafundisho mbalimbali ndani ya JEHOVA Media TV online. Amani ya kweli ni nini? Ni hali ya moyo unaojaa furaha na utulivu wa Mungu. Kwa unaposema tayari mimi na amani ya kweli, ni pale tu ambapo moyo wako utajawa na utulivu na amani ya kweli ndani yako itaonekana, kwa sababu furaha ya Mungu na utulivu wa Mungu ndio kitu pekee ambacho huleta amani ya kweli. Zifuatazo ni sababu muhimu kabisa ambazo zinapelekea Wakristo wengi kukosa amani ndani ya maisha yao. Sababu ya kwanza, kukosa msamaha na kinyongo. Chuki na kinyongo huzuia amani ya ndani. Mungu anataka tuishi kwa kusamehe ili mioyo yetu iwe safi na kupokea amani katika maisha yetu. Lakini Wakristo wengi wamejikuta leo hii ni watu ambao kabisa hawawezi kusamehe na kuishi na kinyongo. Kwa unapokuwa ukiishi na kinyongo moja kwa moja kinaondoa na kushambulia ile amani ya moyo ndani yako. Unapokuwa unaishi na kinyongo hauwezi kukaa na kutulia, kwa sababu moja kwa moja Roho Mtakatifu huwa anaondoka ndani yako. Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu yenye kinyongo na sehemu ambayo haina msamaha. Unaposoma kitabu cha Marko ile sura ya 11 mstari wa 25, maandiko anasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni aweze kuwasamehe ninyi makosa yenu. Kumbe inatuhitaji kabisa kusamehe watu wengine na kuondoa kinyongo ndani yetu tunapoenda mbele za Mungu. Kwa watu wengi wamejikuta wakienda mbele za Mungu moja kwa moja bado wakiwa na hali ya kinyongo. Kwa kama na kinyongo ukienda machoni pa Bwana hauwezi kusamehewa makosa yako, pia hauwezi kumwona Bwana. Maana kwenye Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 14 hadi 15 maandiko yanatuelekeza, msamehe wengine kama vile Baba alivyowasamehe ninyi. Kumbe hata sisi tulisamehewa na Mungu. Kwa hiyo inatupasa kama Wakristo tunapoenda machoni pa Mungu tuachilie kwanza mioyo yetu iweze kuwa safi, ili moyo wetu uweze kupokea ile hitaji ambayo tunaenda kumwomba Mungu wetu. Unaposoma pia kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 4 mstari wa 23 nasema kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndipo zitokapo chemichemi za uzima. Kumbe moja kwa moja kama huwezi kulinda moyo wako unapokuwa tayari una kinyongo, moja kwa moja unapunguza chemichemi za uzima ndani yako. Kwa hiyo huwezi kuasesi ile furaha ya moyo au kuona ile amani ya kweli ndani yako. Ni pale tu ambapo tunaonyesha kwamba una furaha katika sura ya nje, lakini ndani ya moyo wako kumejaa machungu mazito na ambayo kabisa yanaumiza moyo wako. Wakati mwingine watu wamejikuta hata wanapoingia ibadani wanajikuta tu wakilia kwa sababu wamekosa msaada wa kweli, namna ya kurejesha amani ndani ya maisha yao. Lakini leo imempendeza Mungu kabisa, baadaye mwishowe nitazidi kukufundisha hatua kwa hatua namna ya kurejesha amani kwenye maisha yako wewe kama Mkristo. Kama umeshawahi kukosewa na mtu umeshindwa kabisa kumsamehe, unaweza kuandika kwenye session ya comment kwamba nimeshindwa kusamehe, ili niweze kujua namna nzuri kabisa ya kukusaidia mpendo katika Bwana. Sababu ya pili ambayo inapelekea Wakristo wengi kukosa amani, kuogopa na wasiwasi. Wengi wanafanya kila kitu kwa hofu. Unapokuwa umefanya vitu vingi kwa hofu na wasiwasi, ni kitu pekee ambacho kabisa kinaondoa amani ya mtu ndani ya maisha yake. Wasiwasi unasababisha usingizi mbaya, huzuni na kutokuwa na amani. Kwa kitu ambacho kinapelekea watu wengi wanakosa amani ya moyo ni pale tu ambapo wanakuwa na wasiwasi, wanapokuwa wana hofu ndani ya mioyo yao. Kwa hofu hii inapelekea watu wao kukosa amani ya kweli ndani ya maisha yao. Unaposema wasiwasi unasababisha usingizi mbaya, na kati ya vitu ambavyo pekee vinaleta amani kukosekana ndani ya Wakristo ni pale tu ambapo wanafikia usiku na kupumzika. Moja kwa moja ile hali ya amani ya moyo wao kabisa inatoweka. Na wengine kabisa utamani usiku usifike, maana ndoto ambazo wanaota ni ndoto mbaya sana.
Wengine wanaota wanakimbizwa, wengine wanaota wakiwa wamemezwa, wengine wanaota wakiwa wanashambuliwa na nyuki. Kwa moja kwa moja hizo zote ni mashambulizi ya adui ambayo yanaonekana katika ulimwengu wa kiroho. Kwa ni vyema kabisa kutambua haya, kwa sababu amani huanzia kwa kutoa hofu ndani yako na kuileta amani au imani ambayo inakujenga ndani yako. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaondoa wasiwasi na hofu machoni pa Bwana unapokuwa kama Mkristo ni pale tu ambapo unaruhusu imani ndani yako iweze kuwa juu zaidi kuliko hofu ambayo uko nayo. Kwa kuishi maisha ya imani ni kitu cha msingi kabisa kama Mkristo. Imani inakuletea moja kwa moja kuondoa wasiwasi ndani yako. Pia naposema kwamba wasiwasi huleta usingizi mbaya na ndoto mbaya kwenye wakati wa kujipumzisha usiku, ni kitu ambacho pia nimefundisha mistari yenye nguvu ya Biblia ya kusoma kabla ya kulala. Unaweza kuiangalia kwenye playlist ya video hizi ndani ya JEHOVA Media TV ili uweze kujifunza mistari yenye nguvu ya Biblia ya kusoma kabla ya kulala, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipata wasiwasi wakati wa usiku na kushindwa kabisa kujituliza na kujilaza na kuweza kuona maono na ndoto mbalimbali ambazo zinahusiana na maisha yao. Hivyo wamekuwa wakiota ndoto ambazo zinachukiza maisha yao na kuwafanya waone siku kuwa ni mbaya machoni pao. Na sababu ya tatu kabisa ambayo imepelekea Wakristo wengi kukosa amani ndani ya maisha yao ni ile hali ya kutafuta maisha kuliko kumtafuta Mungu. Kwa watu wengi wamejikuta wakitafuta kabisa mali, nafasi na utukufu kuliko kumtafuta Mungu. Unaposoma ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, maandiko yanasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kumbe kama Wakristo inatuhitaji kabisa tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mengine tutaenda kuzidishiwa. Je, namna gani unaweza kutafuta ufalme wa Mungu? Namna gani unaweza kutafuta ufalme wa Mungu na mengine hayo yote tukazidishiwa? Ni kifungu ambacho watu wengi wameshindwa kukielewa na kushindwa kutembea ndani ya kifungu hiki. Kwa leo hii nitaenda kupatia tafasiri kabisa muhimu tunaposema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Watu wengi wamekuwa wakipuuza kifungu hiki na moja kwa moja wakijikuta moja kwa moja uwepo wa Mungu umeondoka ndani yao. Kwa kitu pekee cha kurejesha amani ndani yako ni pale tu ambapo utaanza kuishi na kulingana na neno la Mungu. Anaposema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, maana yake lazima cha kwanza uwekeze katika Bwana. Naposema kuwekeza katika Bwana, moja kwa moja lazima kubali kumtumikia Mungu kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, na ukiishi jinsi ambavyo maandiko yanakupasa uweze kuyaishi. Kunapoishi kulingana na neno la Mungu moja kwa moja, hapo umewekeza katika ufalme wa Mungu, umewekeza katika ufalme ambao hauwezi kuishiwa. Kwa hiyo moja kwa moja hata mengine yote utaweza kuzidishiwa. Maana anasema kwenye Zaburi ya 16 mstari wa 11 anasema kwamba utajulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Kwa moja kwa moja unapoenda machoni pa Bwana na kujiweza kujiwekeza machoni pa Bwana, moja kwa moja utaishi kwa maisha ya furaha tele, maana katika ufalme wake imo furaha tele, tena furaha idumuyo. Hivyo kama Mkristo lazima moja kwa moja uweze kukaa karibu na Mungu na uweze kuwa moja kwa moja ukitafuta uwepo wa Mungu kila siku. Usikubali kuishi maisha ambayo ni ya ukame, maisha ya ukavu. Siku zote tafuta kuishi maisha ambayo yanaleta mwangaza na furaha ndani yako, huku ukimtafakari Mungu na kufurahia uzuri wa Mungu kwenye maisha yako. Moja kwa moja hiyo italeta furaha ndani yako, na kusikiliza nyimbo ambazo zinaleta uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Hivyo lazima uangalie kitu gani ambacho unakisikiliza, kitu gani ambacho unakitazama. Watu wengi wamejikuta wakisikiliza na kutazama vitu ambavyo vinaondoa amani kwenye maisha yao. Unakuta mtu anaangalia video ambazo hakika ukiziangalia wakati wa usiku anaota ndoto mbaya, kwa sababu vitu ambavyo ameviangalia ni vitu ambavyo havileti utukufu kwa Mungu. Pia watu wengi wanasikiliza vitu ambavyo vinaleta hofu ndani yao badala ya kuleta amani ndani yao. Kwa hiyo ni vyema kabisa ukatenga vitu ambavyo kuvisikiliza au kuvitazama vitaleta amani ya moyo ndani yako, au vitakuletea wewe kufurahia na kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako.
Naposema vitu ambavyo vinaleta furaha ndani yako, moja kwa moja lazima uchunge kile kitu ambacho unakisikiliza na kile kitu ambacho unakitamka. Kuna vitu ambavyo ukivitamka moja kwa moja wewe mwenyewe vinaondoa amani kwenye maisha yako. Kwa ni heri kuishi kulingana na kile ambacho Bwana anakuagiza uweze kukifanya. Sababu ya nne kabisa ambayo inapelekea kukosa amani kwa Wakristo wengi ni